Yenga, Baraka Yanga, mshabiki wa Young Africans, tunazungumzia issue ya mchezo wa Yanga na Simba. Bodi ya ligi umetoa ratiba tarehe 15 mechi inachezwa. Yapi maoni yake kuelekea mechi hiyo?
Mimi kama Baraka Yanga kutokea hapa Makumbusho, ishu ambayo naiona kwa sasa kinachoendelea ni muendelezo sawa wa bato kati ya TFF bodi ya ligi against Young Africans. Ndio kitu pekee ambacho naendelea kukiona, ambacho ukikipima kama mtu mwenye akili timamu na mwenye uelewa katika soka, unaona ni kitu ambacho hakina afya kwa maslahi mazima ya soka letu, na hasa katika nchi yenye amani na utulivu na upendo na usawa kama Tanzania. Sasa unapoona mamlaka ambazo zinahitaji zikulee, mwisho wa siku zinageuka kuwa adui kwako na kuamua kubato na wewe kujaribu kuoneshana uwamba, kiukweli hilo ni kosa. Kwa sababu haiwezekani upange tarehe ya mechi, sawa, alafu unajua kuna hoja za msingi haukuzijibu kulingana na wewe kuahirisha mechi hiyo tarehe 8 mwezi wa 3. Maana yake umeignore, umepuuzia, sawa, na umeamua kuibully Young Africans. Sijui umeelewa? Sasa sioni kama ni jambo zuri. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi ilikuwa ni muda wao sasa wa kushuka na kuona walipokosea, wakarudi kuomba radhi kwa jamii, wakarudi kuomba sawa radhi kwa Young Africans, na ikiwezekana sawa, sio lazima kuongoza mpira uongozwe na wao, wakae pembeni, waachie watu wanaoweza kuongoza mpira wetu wauongoze, kwa sababu kadri siku zinavyoendelea kwenda tunashuhudia viongozi mbalimbali wa bodi ya ligi na TFF wakiendelea kuchochea vita, uhasama, uadui kati ya bodi ya ligi na Yanga Sports Club. Sasa hiki kitu hakina afya. Jana tumemwona nani yule brother yangu, nadhani ni Boimanda, eh? Ni Boimanda ya. Anatoka waziwazi anasema kwamba mechi ipo na tunaendelea vizuri na maandalizi, na nadhani Young Africans wana sababu ya kuhitaji support yetu ili mradi mambo yaendelee kuwa vizuri. Nani kakwambia? Young Africans walishasema mechi hawachezi. Unataka waseme vipi? Wanataka tuandike mabango, tuwabandikie bango hapa Makumbusho kwamba hatuchezi ng'ondo aelewe. Kwa sababu tumeongea kila mahali, tumewaambia kila mahali kwamba sisi hatuchezi mechi hiyo mpaka mufate yale tuliyoyataka. Sasa hamkuyafata, sisi mnatuona vipi tukicheza? Hamwezi kuipeleka Young Africans mnavyoipeleka. Young Africans ni kubwa. Young Africans imetoka mbali. Young Africans ina mizizi, ina miongozo, ina kanuni na taratibu zake. Sisi sifa yetu kubwa ni misimamo mikali ambayo ina manufaa kwa ligi yetu na kwa amani ya nchi yetu. Hivyo basi tunachokifanya Young Africans ni kutetea vilabu vidogo ambavyo haviwezi kuongea, ambavyo havina nguvu ya kusikilizwa, ambavyo havina mamlaka ya kuweza kubatwa na hawa watu. Sisi Young Africans ni kaka zao. Kwa hiyo lazima tutetee hawa wanyonge wanaoonelewa katika ligi ya NBC. Madudu yanayoendelea kwenye NBC wa kuisemea ni Young Africans. Simba hawezi kusema chochote kwa sababu yote yale yanambeba yeye, yanamfeva yeye. Yanayotokea sasa hivi yeye Simba anafurahi na kupiga makofi. Maana yake chote kinachotokea kwake ni sawa. Si umeelewa? Sasa sisi ndio wa kukemea kwa ajili ya kuinua mpira wetu. Si umeelewa? Lakini tunapoendelea kukaa kimya, mpira wetu tunapeleka pabaya, na Young Africans kuanzia huko nyuma tulipotoka wanatufahamu fika kwamba sisi hatucheki na yoyote, hatucheki na kima. Tunapoweka swala la utaifa, linapokaa swala la Young Africans, ase huwezi kabisa kuiumbisha Yanga. Yanga amesema achezi, hauna uwezo wa kuifanya Yanga icheze habadani, hata utumie kitu gani. Yanga wanaiheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, na kwa sababu wanasimamia amani na wanasimamia usawa baina ya vilabu vyote viwili, baina ya vyama vyote vilivyopo nchini, ndio maana tunaiheshimu.
Pengine labda kama viongozi wakijiuzuru ambao mnaohitaji mechi hii inaweza ikachezwa, mtakuwa mmeafiki juu ya hilo?
E bwana, yani mimi hakuna kitu nakiomba kwa Mungu kama hicho, kwa sababu huyu jamaa ananikimbia. CRDB kama alikuwa ananihitaji angekutana na mimi kwenye CRDB. Sasa kule kanikimbia, na mimi nilitegemea nitakutana naye CRDB nimuoneshe kwa nini wewe haujaja tarehe 8. Sasa wakitokea TFF na bodi ya ligi wakasikiliza matakwa ya Young Africans, sawa, wakaamua kukaa pembeni kutuachia ligi yetu, hiyo mechi haina haja ya kupangwa hata na bodi ya ligi. Yaani hiyo mechi hadi Haji Manara akisema nendeni mkacheze, tutaenda kucheza. Sijui umeelewa? Yaani sio viongozi wetu tu wa Young Africans, hata shabiki mkubwa wa Young Africans akisema bwana nendeni mkacheze, Tutaenda kucheza kwa sababu gani? Sisi hatumuogopi mnyama. Sisi hatumuogopi Simba hata kidogo. Sana sana Simba anafurahi na anaomba Mungu kuona Yanga tunaendelea kushikilia msimamo wetu, hatuchezi. Kwa sababu anajua ndani ya dakika 90 haiwezi Young Africans habadani. Kwa hiyo wakisema leo kesho wanajiuzulu, wanakaa pembeni. Sio, umeelewa? Basi hakuna ambacho sisi tutakipinga. Sisi tutaenda uwanjani, tutakitwanga nao na tutambonda. Lakini kama viongozi ni hawa walioahirisha mechi bila sababu za msingi, huwezi kuiona Young Africans ikapeleka Yanga tuna misimamo mikali mzee. Yanga ndiyo timu ambayo inaongoza kusimamia lile jambo lake na wenyewe wana admit na kulikubali. Karia nani, Boimanda nani, Mguto nani mbele ya Young Africans? Wamepita watu huko walishindwa kufanya chochote mbele ya Young Africans na walikuja na wakaondoka. Kuna maisha baada ya mpira, kuna maisha baada ya uongozi. Jaribuni kujitathmini, kuangalia namna ya uongozi wenu, alafu muangalie maisha baada ya TFF na bodi ya ligi yatakuwaje kwenu. Kwa sababu mnachokifanya mnapandikiza chuki tu baina ya washabiki, watu wa mpira na nyinyi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji weledi tu. Kwa nini ung'ang'anie? Wamejiuzulu viongozi wakubwa wa siasa nchini. Waziri Mkuu Edward Lowassa alijiuzuru hapa. Wamejiuzulu akina maspika wakubwa wa bunge hapa nchini. Wewe nani unang'ang'ania? Na ukimwona mtu anang'ang'ania madaraka, jua ana manufaa nayo. Ana manufaa nayo. Si umeelewa? Ukimwona mtu anang'ang'ania madaraka, jua ananufaika. Hawa wananufaika na wanachokifanya. Kuna kitu ambacho wanakipata kutoka kwa upande wa pili ambacho kwa Young Africans hawapo tayari kukifanya.
Naam, tumalizie issue ya Feisal Feitoto. Inasemekana kwamba kama akienda klabu yoyote ile Young Africans nyinyi mtanufaika na bilioni 1. Kwa hiyo taarifa unaipokeaje kama endapo Feisal akienda pengine Wydad au akienda Wekundu wa Msimbazi Simba au vilabu vingine barani Afrika?
Kwanza tu nikuhakikishie ndugu yangu kwamba Feisal Salum ni mchezaji mzuri na ni mchezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania. Katika wachezaji wazawa hakuna mtu ambaye hajui ubora na umuhimu wa Feisal Salum kiwanjani. Kwa hiyo tunalielewa na tunalikubali lote. Kwa vilabu vingi kumtaka Feisal Salum, he really deserve. Yani anastahili 100%. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi kama Young Africans ni moja ya watu ambao tunahitaji kumrudisha Feisal Salum na tupo katika kipindi kizuri au katika hatua nzuri ya kuhakikisha anarudi. Lakini ikitokea hajarudi kwetu, basi sisi hatuna shida. Tunachohitaji ni mzigo wetu mezani, kwa sababu kile ni kiumbe ambacho tulikimea wenyewe, tulikipanda wenyewe, tulikikuza wenyewe, tukakifanya Watanzania wakakiona thamani yake. Leo hii wote wanamzungumzia. Kwa lazima kama Young Africans tunufaike na hiko kitu, na ndio maana hapo tunagundua kwamba viongozi wa Young Africans ni well brained, very smart. Sijui umeelewa? Uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said na Arafat Haji ni watu smart sana, kwamba kwa nini tumepanda hiki kitu, kimeonekana umuhimu wake na mchango wake, kila mtu anahitaji huduma yake, kwa nini tusinufaike nacho sisi kama Young Africans ambaye tumechangia kwa 90% kumfikisha hapo, tukaweka mkataba ambao lazima akiuzwa tunufaike na Feisal Salum. Hiyo bila shaka yoyote Young Africans inabidi tunufaike naye. Na mimi niseme tu Feisal Salum ni mali ya Young Africans, hiko haina kipengele.
Young Africans imefanikiwa kupeleka wachezaji kwa mafanikio makubwa sana. Mfano kama Fiston Mayele alikuwa Young Africans amepata taji la klabu bingwa. Simon Msuva pia na yeye alicheza klabu bingwa. Na hata pia Stephane Aziz Ki ameenda Wydad. Nafikiri nini siri ya mafanikio yote ya hawa wachezaji ambao wametokea kwenye mikono ya Young Africans?
Na kuongezea kuna Shaban Nonda, sawa, aliwahi kupita Young Africans akacheza mpaka Blackburn Rovers. Kuna somebody nimesahau kidogo, lakini hiyo inaonyesha ni kwamba Young Africans ndio daraja sahihi ya wachezaji kufikia ndoto zao kubwa. Si umeelewa? Tunashuhudia watu, mchezaji ambaye katika NBC alijaribu kupigwa vita ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora, sawa, ni vita ya waziwazi chini ya uongozi wenu wa bodi ya ligi na TFF, sawa, wakampiga vita. Leo hii anapiga goli katika mechi ya fainali Fiston Kalala Mayele. Leo hii Afrika nzima inamtambua kama striker bora, sawa. Tumemwona Simon Msuva, mchezaji ambaye amecheza kwa kiwango kikubwa katika mashindano ya kimataifa na amefanya vitu vikubwa, sio umeelewa? Leo tunamwona Stephane Aziz Ki anatoka katika mikono ya Young Africans, tumemtambulisha katika ulimwengu, tumemtambulisha kwenye dunia na ameondoka vizuri na salama. Basi kama ameondoka vizuri kama walivyoondoka kina Fiston Mayele, kina Shaban Nonda, kina Simon Msuva, basi na sisi tumemtakia heri na shuhudini makubwa kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
Asante sana.
Asante sana.